Ni Kakwale TV.
Unaposikia uhuru wa kujieleza kwa vyombo vya habari unaelewa nini? Au maana yake kubwa haswa ni ipi? Mhm.
Mitazamo yake juu ya tukio la kimaisha, liwe kiuchumi, kisiasa au kijamii.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu anapoweza kuzungumza, tumzungumzie sasa mwandishi wa habari, anapoweza kulizungumzia lile tukio au lile jambo kwa uhuru, bila woga, bila hofu, kwa sababu mitazamo ya mtu ndio hisia zake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Na okay.
Kwa ufupi naweza nikaelewa hivyo kwamba mtu anapokuwa na hisia ambazo ni za kimantiki, sio za kukurupuka, basi anapoeleza iwe ni kwa makosa au kwa usahihi, kwa sababu huo ndio uhuru wake, ndio fikra zake zimefikia pale.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Mm.
Ndio.
Lakini Nkiandola, wewe ni mkongwe katika tasnia na wewe pia ni mwalimu. Huwa tunaadhimisha zile siku za uhuru wa vyombo vya habari. Mada yetu inasema kwamba uhuru wa kujieleza katika vyombo vya habari. Ni kwa kiasi gani katika nchi yetu ya Tanzania vyombo vyetu vya habari vina uhuru wa kufanya yote?
Ni kweli unachokizungumza, si uhuru ule ambao mtu anaweza akaruka anavyotaka.
Mm. Mhm.
Kuna mipaka yake, na mwandishi wa habari lazima azingatie miiko ya uandishi wa habari, azungumze vitu ambavyo vina ulinzi pia vya kulinda nchi yake.
Ndio. Mm. Mm.
Sio kila kitu ambacho anakiona anaweza kakisema.
Mm.
Labda tukizungumzia zaidi hata kuangalia kwamba kuna sheria ambazo zina msimamia, lakini kuna baadhi ya sheria zingine ambazo zinakuwa kama vile kandamizi.
Mm.
Habari hapewi ushirikiano wa moja kwa moja na wahusika wale, anaambiwa njoo kesho, subiri hiki na nini na nini.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini huenda ndani mle mwandishi wa habari angechukua zile taarifa kwa usahihi bila kuwa mchonganishi, akazingatia uweledi wa taaluma yake, akashirikiana na vyombo vingine ambavyo vinashughulika na ile miradi, vingesaidia sana kuifanya jamii ielewe nini makusudi ya ile miradi.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale mwandishi wa habari anapopewa vitu ambavyo anazuiwa zuiwa, apewe uwazi wa ukweli kwamba hizi ili aweze kuelimisha jamii, kwa sababu mwandishi wa habari ni kati ya, tuchukulie kati ya serikali na jamii.
Mm. Mm. Okay.
Sasa anapozuiwa kutoa ukweli wote ambao unahusiana na ile miradi au jambo lolote, kwa mfano kuna masuala ya afya.
Ndio. Mm. Mhm.
Juzi juzi hapa tunaambiwa kwamba Rukwa kuna dalili za kuharisha, sio kipindupindu.
Mm.
Lakini kumbe mtu kimwambia kipindupindu anachukua tahadhari kubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale ndipo tunapoona kwamba uhuru wa mwandishi wa habari wa kujieleza unakosa data rasmi kutoka kwenye upande wa pili ili aeleze vizuri kwa jamii.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa ufupi ningeweza kueleza hivi.
Okay.
Naam.